Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Ule msanii ambaye alitoa Papa Dennis nguo askari waweze kuona, yani ile initial kabisa ni mimi. Mimi ndio sikuogopa, mimi ndio niliweza yani kumgeuza kufanya nini mwili wa Papa Dennis.
Na ilionekana vipi? Alikuwa na injury.
Alikuwa mguu wa kushoto ulikuwa umevunjika hapa katikati kati ya rib na goti, katikati hiyo mfupa huyo mkubwa huko, mfupa ulikuwa umevunjika. Na kwa kichwa nyuma kwa mgongo, kichwa na mgongo kote kulikuwa ameumia sana na damu ilikuwa imetoka sana. Na alikuwa amefariki.
Kwa hivyo alikuwa ni kweli alijirusha, sio kwamba aliuliwa akaja akatupwa.
Yes, naweza sema hivi, Papa Dennis alikuwa amefariki kwa kutoka angani.
Alianguka kutoka juu.
Kutoka angani.
Alirushwa.
Vile ambavyo alitoka angani sisi hatuwezi kujua.
Oh, kama alirushwa ama
Either aliruka ama alirushwa. Lakini alifariki kwa kweli kutoka angani. According vile nilisikia, alikuwa amefungiwa nyumba, amekuwa na matatizo. Walikuwa wameshakosana na promota wake wamaliza umaskini, Sadat Muhindi.
Sadat.
Na juzi tulikuwa katika mchango wa hapo na Sadat alikuja. Wakati Sadat amekuja baadhi kwa mchango, watu walianza kumzomea. Mimi ni chairman, mimi ndio nasimamia chairman ya, mimi ni chairman wa huo mkutano. Nilisimama nikawaambia, Papa Dennis alikuwa matunda, hakuwa anajulikana. Vile mnataka kumtusi Sadat, ni kweli kwamba tuambiane hivi. Sadat asingechukua pesa yake awekelee kwa Papa Dennis amngai mjue, angebaki matunda, si ni kweli? Na Papa Dennis ametembea dunia. Papa Dennis amelipiwa video za gari. Papa Dennis amefanya na wasanii wakubwa ambao wasanii wengi wa Kenya, hata niseme kama ni kina Willy Paul, kina Otile Brown, hawajafaulu kuwa na hiyo financial muscle ya kuweza kuimba na hao wasanii na walipe production za hizo. Umenielewa? So tuseme kwamba shetani pia unamshukuru mahali alifanya ya ukweli. Unamwambia wewe ni shetani lakini ulifanya ukweli. Sadat Muhindi alijaribu kwa kumuinua Papa Dennis.
Alikuwa anasomewa kwa nini?
Alikuwa anasomewa tu, alisema ni kama alimabandon kwa sababu I think Nigeria ilikuwa kibiashara. Sadat hakusema ni mchungaji ama pastor mwenye alikuwa anasaidia Papa Dennis kama pastor. Yeye alikuwa anafanya biashara arudishe pesa yake. Si ni kweli? So wakati aliinvest akaona maybe arudishi hela, walikata mkataba. Umenielewa?
Okay.
Ndio wakaachana. Lakini so wakati nani amekuja kufa, watu wanasema zile magari tuliona Papa Dennis akiwa nazo gari kubwa ziko wapi? Zile manyumba Papa Dennis alikuwa nazo ziko wapi? Ile maisha Papa Dennis aliishi iko wapi? Sasa Sadat anafaa apatiwe nafasi I explain. Lakini mimi kama msanii mzee kwa industry ninajua kwamba maisha ya industry, mtu anakodisha gari anashoot video, mtu anakodisha nyumba anashoot video. Umenielewa? So mimi naelewa, lakini mafans hawawezi elewa. Papa Dennis kwangu alikufa kwa sababu ya stress. Papa Dennis alikufa kwa sababu mambo yake hayakuenda vile alitarajia. Ile life ambayo maybe alikuwa anatarajia aishi ama alioneshwa ataishi, haikuweza kufanyika hivyo.
Okay. Sasa nikuulize, uliwahi kuongea naye wakati wa shida zake?
Yes. Papa Dennis amekuwa rafiki yangu na hajaifunguka sana.
Uliwahi kumsaidia?
Unajua pia kwa maisha tumekuwa tu marafiki.
Ushaimsaidia kwa njia yoyote kabla ya kifo chake?
Ni maybe ya mambo madogo madogo, tukae mahali, nilipe bili, tukunywe chai kama wasanii, tulipe bili. Tunakutanaga sana.
Hajakuomba msaada wote.
Hajaniomba msaada wote.
Lakini kwa mtazamo wako umesema kwamba alifariki kwa sababu ya stress.
Mimi naona kwamba alifariki.
Mtazamo wako.
Nimeona baada ya kuangalia all angles, nimeona Papa Dennis ili afike kwa mjukuu, mahali anawekwa kwa studio, aishi kwa studio. Mnaona alifariki kwa sababu ndio ni kweli, nije
Kwa hivyo alikuwa anaishi kwa studio.
Yeah, alikuwa anashikwa studio.
tusidanganye. Ili tusaidie dunia, tusaidie mafansa, tusaidie kila mtu. Ni kweli alikuwa anakaa pale kwa studio. Wasanii wanakuja kurekod. Wewe ulionekana na Lamborghini South Africa, wasanii wadogo wanakuja wa record studio ya mjukuu, ma upcoming, na wewe uko hapo. Hata mimi ningejirusha.
You mean unaweza jirusha? Is it okay?
Mimi nasema tu. Si, okay, tafadhali mzazi, tafadhali. Wewe ni mzazi, wewe ni mkubwa bana. Wacha kunifanya ikae ni kama nimesema tu kwa opinion, ningefeel vibaya maisha iniendee vizuri.
What? Okay. But sio vizuri wakati ambapo unapitia stress yoyote, msikilizaji, cha msingi ni kuweza kuongea na Mungu wako, kwa sababu you can talk to everyone but Mungu ndio anakusikiza zaidi na anakusaidia.
Na zaidi ya hapo pia talk to someone when you are stressed, usiwahi kufikiria kujiua. Neno lako la mwisho kuhusiana na Papa Dennis, unawaambiaje wa Kenya?
Hapo mahali umesema mtu asijiue, nataka niseme hivi, kama mimi pia tulishatoa wimbo na Gloria Muliro, unasema wacha iwe venye Mungu anataka iwe. Ukiona mambo hayaendi vizuri, sometimes kubali tu, Mungu kama anataka ushuke mpaka ground, kubali ushuke ground, kwa sababu maybe anataka ushuke ground watu wacheke, ili akikutoa anatoa na fujo, wale watu ambao wote watakuwa walicheka wamjue kwamba ni Mungu. Kubali tu tumike na Mungu vile Mungu anataka, na Mungu anapenda sometimes anakuweka ni kama Ayubu.
Kweli
Ayubu, can you imagine Ayubu alipoteza kila kitu, lakini hakuacha Mungu na hakujiua, na Mungu akamfanya tajiri mara mingi zaidi.
alipoteza kila kitu, Mungu alimuinua. Okay.
So hiyo ndio nataka nimalize kwa kusema. Lakini ya mwisho, nimekuja hapa leo kwa Mambo Mseto kusema hivi. Tumeamua kwa sababu hakuna pesa ya kuzika Papa Dennis. Hatutaki serikali isike Papa Dennis. Hatutaki county Papa Dennis aende atupwe mwili wake. Sasa that's why tumekuja tukasema kwamba kama wasanii tuungane pamoja tuweze kuzika Papa Dennis. Tumechangisha pesa. Wasanii wengi wamekataa kutoa pesa.
Kwa nini?
Wachache wametoa.
Lakini si wanasema kwamba wewe ni tajiri, kama wewe ni tajiri, si umesema you're the richest artist.
Somea bili yote.
Mbona bili ni shilingi ngapi?
Tafuta watajiri kama wewe, watatu hivi.
Tunataka zaidi ya 650,000.
Lakini wewe unazo hizo pesa. Unaweza ukazilipa wewe na Sadati peke yake.
Hakuna mtu yote Nairobi, wacha tuseme tusiende propaganda. Hakuna mtu yote Nairobi mwenye ako na mabilioni, na hata mwenye Citizen leo ako na pesa lakini ako na majukumu.
Oh.
Ikifika mtu amekufa ni mtu wetu sisi wote.
Okay.
Inafaa ombi langu ni kwamba nataka kuanzia DJ Flash kuja Selikadot, kuja kwa Jembe mwenyewe mzazi Willy M Tuva, nataka tushirikiane tuweze kuzika mwenzetu ambaye anaitwa Papa Dennis.
So ombi lako ni gani?
Sasa tumetoa pay bill na nimeweka kwa social media na tunataka kuchangisha tuweze kumzika Papa Dennis. So sijui hapo nitauliza
Wapatie hiyo page yako labda Instagram, mahali ambapo wanaweza kuja
Instagram yangu.
Utapata
wakainakili wakapata hiyo.
Yeah, sasa Instagram yangu kama unataka kuingia pale kwa Instagram yangu na ni open, mimi yangu hawezi, si lazima unifollow, unaweza ingia tu hapo.
ya mwisho.
Na kwa Instagram yangu ni Ringtone Apoko. Namba yangu ya Instagram, namba ya Instagram sasa Ringtone Apoko, na utaweza kupata post nimeweka hapo, iko na pay bill ya kuweza kusaidia Papa Dennis.